Mbele ya mipango ya maandamano kufanyika Jumatatu. Haya ni kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua. Gachagua akizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Kianyanga amewahakikishia wananchi kwamba serikali italinda biashara zao bila ya kuwa na hofu ya uharibifu wowote. Wakati huo huo, naibu huyo wa rais ameshutumu kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kwa kuharibu uchumi wa nchi ndani ya serikali iliyopita chini ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
I want to assure the people of Kenya adequate arrangements have been made in accordance with the laws of Kenya to protect life and property on Monday. And we ask the people of Kenya to go about their business unhindered.
Hata hivyo, viongozi walioandamana na Gachagua, kiongozi wa wingi bungeni Kimani Ichung'wah amesema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndio amechochea Raila Odinga kufanya maandamano, kwani hajakubali kwamba alishindwa katika uchaguzi. Kwingineko ni kwamba viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Vihiga wanaitaka serikali pamoja na mrengo wa upinzani kutafuta mbinu mbadala ya kutatua joto la kisiasa nchini. Wakiongozwa na Askofu Daktari Isaac Wawire, viongozi hao wa kidini wameelezea hofu yao kuhusu maandamano ya Jumatatu. Wametaja hatua hiyo kama yenye kuwapotoza wananchi, kwani huenda ikaathiri biashara.
Hatujamaliza all avenues, kuna vitu vingi tungekaa chini. Sisi tujaambiwa tumpeleke Raila pamoja na President Ruto wakae pamoja. Hii wanaweza kaa pamoja, hata kama sio handshake, they can sit down na ni dialogue.
Tunawaomba hawa viongozi wetu wawili, rais wetu mpendwa William Samoei Ruto na Honorable Raila Amolo Odinga, wakubali tukae pamoja, tuongeleshane kama Wakenya na tuonyeshe Kenya yetu tunataka iende wapi.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la Ukambani wametofautiana na hatua ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kushiriki maandamano. Viongozi hao wamejitenga na maandamano wakisema kwamba hawatashiriki katika maandamano hayo, sasa wakiwataka wakaazi wa maeneo hayo kutojitokeza siku ya Jumatatu kushiriki maandamano hayo. Hatua hii inajiri Raila Odinga akisema kwamba atashiriki maandamano katika ikulu ya rais.
Sisi tunajua katika huo mpango kuna mmoja wetu ambaye ni Stephen Kalonzo Musyoka ambaye anaongoza community yetu kuelekea kwa upinzani, na sisi tumekataa katakata kwamba Wakamba hawatakuwa katika upinzani wakati huu. Ametupeleka miaka 10 na hatutakubali miaka ingine 5, na kwa hivyo tumesema.
Hakuna maandamano ya amani inaweza fanyika kama watu wanataka kuelekea State House. Ikulu ya Nairobi is a no go zone.
Kwingineko ni kwamba muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET umeshutumu mauaji ya mwalimu wa shule ya upili wa wavulana ya Mbale katika kaunti ya Vihiga. Muungano huo umetaka walinda usalama kufanya uchunguzi haraka iwezekanavyo na kuhakikisha mhusika anapatikana. Katibu mkuu wa KUPPET tawi la Vihiga, Sabala Inyeni, amelalamikia utovu wa usalama maeneo hayo, kwani walimu wamekuwa wakilengwa. Mwalimu huyo mwenye umri wa miaka 28, Silas Owuor, alivamiwa na watu wasiojulikana alipokuwa akitoka shuleni, swala lililopelekea kupata majeraha iliyosababisha kifo chake.
Tumehuzunishwa sana na kile kisa ambacho kilifanyika jana asubuhi ambapo mwalimu wetu amepoteza maisha yake kwa njia ambayo haieleweki vizuri. Tumekuwa na shida ya ukosefu wa usalama, lakini hiyo shida sasa imefika mahali imeongezeka hata zaidi. Wiki mbili zilizopita mwalimu wetu mmoja ambaye ni principal Mr. Peter Vikiru aliweza kupigwa akiingia kwale nyumbani kwake akakatwa katwa kwa mapanga. Sasa jana usiku wa kuamkia jana mwalimu wetu pia ameshambuliwa pale Mbale Boys High School, Mr. Silas Owuor amepigwa. Sisi kama viongozi walimu hatujafurahishwa na visa hivyo viwili, haswa kwa sababu hatujapata sababu gani inafanya walimu wamekuwa targeted members of the society. We shall not take this kind of developments lying down. We are not going to allow our teachers to be used as sacrificial lambs. Kama polisi wana uwezo wa kuchunga wale watu ambao wanakunywa chang'aa, basi lazima wakuwe na uwezo vile vile ya kuchunga walimu wetu ambao wanapeana elimu kwa watoto wetu.
If we are not careful, this country is going to slide into a state where there is no rule of law. We demand as a union that in the next few hours, we must be told who took the life of this teacher.
Hii ikiwa ni msimu wa upanzi katika kaunti ya Nandi, wakulima kutoka maeneo mbalimbali katika kaunti hiyo waliofika katika ghala la kuhifadhi nafaka la Mosoriot kupokea mbolea wameelezea kughadhabishwa na jinsi mbolea hizo zinavyopeanwa kwa misingi ya kujuana, na kuongezea kudai kuwa wamekuwa wakija katika ghala hilo kwa takriban majuma 3 bila mafanikio, na kumtaka Rais William Ruto kuingilia kati ili kuondolea sakata hiyo.
Mwanahabari wetu Chris Bet kutoka Nandi na taarifa hiyo kwa kina.
Mbona mtu mmoja achukue mbolea 100 ama 200? Cartels wanapewa mbolea 200 na ni mtu anakuja kila siku anachukua mbolea 100. Mimi ni mwenye nahitaji 3, mimi mwenye nahitaji 6, watu wenye wanahitaji hata chini ya 10 hawapati mbolea.
Ni ghadhabu za wakulima waliofika kwenye ghala la kuhifadhi nafaka ya Mosoriot kupokea mbolea za serikali zinazopeanwa kwa bei nafuu, japo wakulima hao wanalalamikia kunyanyaswa kupitia utaratibu mbaya wa kupeanwa kwa mbolea hizo.
Sajiliwa kuchukua mbolea mahali hapa, lakini mpaka saa hii hatujapata mbolea. Kuna wazee wamama ambao kweli unaona ni wazee kweli, lakini hawajapata mbolea. Ni kwa sababu mambo ya kupeana mbolea hapa si mzuri. Kuna watu ambao wanachukua mbolea zaidi ya
The real farmers are not getting fertilizer. Watu brokers ndio wanapewa. Hapa hii cereal yetu kuna mapendeleo. Wakulima tangu zamani, wakulima hapa wamechoka. Hii ndio imekuwa.
Wakulima hao waliojawa na ghadhabu wanahoji kuwa utaratibu wa kupeanwa kwa mbolea hizo si za kuridhisha, wakinyoshea kidole cha lawama usimamizi unaoshughulikia usambazaji wa pembejeo hizo kwenye ghala hilo la Mosoriot.
Management tunaona iko na shida kwa sababu mbolea tunapofika asubuhi, kwa mfano mimi nimepanga laini zaidi ya mwezi mmoja. Shida iko wapi? Tunataka tuelezwe. Mbona wasishughulikie genuine farmers ya kwamba waweze kupewa mbolea yao? Watu ambao ni wa chini ya 10 waweze kupewa mbolea waende nyumbani.
Kwa sasa wakulima hao wametoa wito kwa serikali kuingilia kati ili kuwakwamua kutokana na dhiki hizo zinazowakumba.
Nataka waziri wa kilimo akuje Mosoriot atueleze kama mbolea ni ya cartels, watueleze tutafute penye tunapata mbolea. Kilicho kibaya zaidi, ukitoka hapa kando ya ufike kwa barabara kando, utapata hiyo mbolea inauzwa kwa shilingi 4,500.
Chris Bet, Radio 47, kaunti ya Nandi.
Tukitoka maeneo hayo, serikali kupitia Wizara ya Kilimo nchini imetoa onyo kali kwa maafisa wanaosimamia shughuli za usambazaji mbolea kwenye halmashauri ya nafaka na mazao nchini dhidi ya kujihusisha na biashara haramu ya mbolea dhidi ya wakulima msimu huu wa upanzi. Mwanahabari wetu Isaac Fwamba na mengi zaidi.
Akizungumza alipotembelea ghala kuu ya nafaka na mazao NCPB mjini Kitale, katibu katika Wizara ya Kilimo Philip Harsama amewataka maafisa wote kujitenga na biashara hiyo, huku akisema kuwa serikali imejitolea kufanikisha mpango huo pasi na kuwanyanyasa wakulima.
Fertilizer bag moja ni 3500 shillings. Any amount juu ya 3500 hiyo nitamchukulia hatua, hata nitamsimamisha kazi mara moja.
Aidha, serikali imeweka mipango ya kufanikisha usambazaji wa mbolea hiyo kwa wakulima nyanjani, ikiwemo kupeleka mbolea kwenye maghala yaliyotengwa katika maeneo mbalimbali ili kuwafikia wakulima ambao hawana uwezo wa kusafiri mwendo mrefu hadi mjini ili kusaka huduma hiyo.
Sehemu ambao wakulima wetu ya area hizi wanakaa ni mbali mbali. Sasa sisi tumesikizana na gavana ya hapa tusaidiane, na yeye ame identify actually area nne. Moja inaitwa Sinyereri, nyingine inaitwa Kwanza, nyingine inaitwa Saboti na area nyingine inaitwa Kapcherop.
Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripotia Radio 47, jina langu ni Isaac Fwamba.
Na kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wakulima sasa kutoka eneo la magharibi wametakiwa kukumbatia kilimo cha kuku ambacho hakiathiriki na mabadiliko hayo kama vile kilimo cha mimea.
Na hali ya anga vile inabadilika, so tunashauri wakulima kwamba waje hapa wapate mawaidha, kwa sababu wataalamu wetu watakuwa tayari kuwajibu maswali yote ambayo watakuwa wanataka kujua. Tunazindua aina ya kuku ambayo tumeitengeneza kwa maksudi ya kutumika katika sehemu hii ambayo tunaita KC3, na uzuri wa kuku hii ni kwamba inataga mayai mengi, inakuwa kwa haraka, na pia ukiangalia kilo yake ni nzito sana, sio kama ile ambayo wakulima wako nayo kule nyumbani ya kawaida.
Kulingana na naibu mkurugenzi wa kituo cha utafiti cha kilimo KALRO katika kaunti Kakamega, Daktari Caroline Kundu amesema wakati umewadia wakulima kutoka eneo hilo kufanya kilimo mbadala badala ya kutegemea zaidi katika kilimo cha mimea ambacho kwa sasa kimewaathiri kutokana na mabadiliko ya tabia ya hali ya anga.
Tuko na kuku wawili, breeds wawili hapa KALRO, wale tungependa kuhimiza Wakulima wetu wa kuku wafuge, kwa sababu hawa kuku wanakuwa haraka na wana mayai mengi. Haswa tunafanya utafiti wa chakula cha kuku. Vile mumeona wakulima, chakula cha kuku bei imekuwa ghali sana, na tunatafuta mbinu nyingine ama ingredients zingine zile tunaweza kutumia kutengeneza chakula cha kuku ndio bei iende chini.
Kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada. Nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Hii ni Radio 47 ukiwa Webuye na viunga vyake, unatupata kupitia mita bendi 104.3.
Radio 47 kwa habari za kuaminika. Haya ni matukio kwa kina. Radio 47 Jumapili na Mama Taifa.